Mimi kwa nikimtia kwenye makosa sana huyo. Kwa sababu gani sijakaa naye? Wewe kwa sababu huwezi kumhukumu mtu kabla hujakaa naye, hujaishi naye. Sio? Kwa hivyo kadri ninavyokuwa naishi nao sasa ndo naanza kuwajua tabia na mwanadamu. Subhanallah. Miaka yote mimi ilikuwa fikra yangu kwake mbaya. So kwa hivyo Suleiman, kila mtu anayekwambia makosa yako wewe unajua kwa appreciate, sio? Ujue kushukuru kwamba huyu jamaa yanirekebisha. Nani asomjua master mtaani? Kila mtu amjua, sio master? Nadhani ile boxing pale alianzisha mimi na yeye pale master pale Swahili Pot. Tuko kwenye lockdown pale. Sio kwamba mimi naanza kutrainisha boxing na master. Nasema ile Swahili Pot pale mimi na master ndo tulikuwa pale. Bana coach, mimi nataka mazoezi. Mimi nataka mazoezi, twenzetu twende wapi master, tutakwenda wapi? Tuzetu kuna mahali, ndo akanipeleka pale Swahili Pot. Mimi kushuka pale ndio kumebadilika kiasi kikubwa hivi. Tukaanza mimi na yeye mzaha mzaha. Tukaja Muhidini, alafu sio? Muhidini akaja wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ndio kukaanza kukaletwa. Na dawa yote aloifanya mpaka pale pakajani master. Master ndio amepajaza pale mahali. Master ndio anafuata watoto mtaani. Wewe hujafuatwa na master? Shisha nyingine. Alafu pia mwanadamu Afrika yetu, Kenya yetu hii, ukisema kila saa utashughulika sports na watu wana maisha pesa nyingine, si kweli. Sio kama ingekuwa labda tuna opportunity za kazi pale, ukitoka kazini unakuja mazoezi, akili yako inatulia. Lakini pia naye ahangaika kutafuta riziki yake ya halali, namuona anasukuma mikokoteni, hakai akauza bangi. Biashara nyingi za pesa za rahisi za haramu zimejaa sana mitaani. Lakini nadhani kama nyinyi mjua master hakusubutu hata siku moja kukaa ana mataji ana mabugizi humu akaa yuauza. Tena yeye ana hamu na watoto wenzake. Manake ukimpenda mtu mwambie. Mtume alikuwa akimpenda mtu yomwambia. Na sisi twampenda ndo twamwambia mbele yake, hatumsengenyi, sio? Twasema lile haki. Na mimi namwambia saa zote nishike mkono, tusiache hawa watoto. Mimi na watu tunatoka nao mbali kwa mazoezi kabla master. Nilikuwa na Abduli yule, nilikuwa na Ismail yule. Nao natoka nao mbali. Wanijua na wajua. Allahu Akbar.
Sallu ala nabi.
Ushaona?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ndio kaona sasa leo nimekuja hapa nimeuliza watu wangapi, Abduli hajakuja, Abduli hajakuja, sio? Mimi nimesema yule ndio role model wangu. Ushaona? Kwa hivyo jamaa, tukirekebishana tuheshimu kwa mtu anakurekebisha kwa sababu ana mapenzi na wewe. Anayekurekebisha akafunga mdomo wake asikurekebisha wewe, basi tena uko kwenye hasara. Hasara kubwa sana. So alhamdulillah twafurahi kijana Suleiman, tabia zake zimeridhisha. Manake mama hasemi uongo. Manake kama huyu yamsumbua mamake hawezi kuja kunisifia mimi uongo. Suleiman wanisikiliza na alafu tabu azipate yeye. Yeye atataka kuniambia ukweli kuhusu Suleiman, vipi tutasaidiana tumrekebishe. Na hivi tumeenda naye pole pole. Ndiyo, si kwamba ati kesho hatokosa, kesho atakosa tena na tutamrekebisha tena. Mimi kukurekebisha wewe usifanye wewe ukimbie mazoezi. Nje utopata atakayekurekebisha. Mimi nakwambia reality. Ushanifahamu? Mimi nakwambia kweli, badilika usaidie familia yako. Master hajaoa lakini yajua majukumu ndani ya nyumba. Ajua na ndugu zake wadogo. Ni responsible yeye kwa wale wadogo zake. Sasa hivi Kirikuu akitaka kitu si lazima amfuate mama au baba, aweza amfuata master, tuna master akatia mfukoni mkono akampa ndugu yake, sio? Na akamwona rafiki pia akampa. Hivi wasaidia rafiki zako wangapi? Kwa mambo ya sawa. Ana rafiki zake watatu wanne ashawatia kwenye mabiashara ambayo yuko naye. Utaona Makadara akikaa pale hayuko peke yake, ama sivyo? Yuko na wenzake saa zote. Kwa hivyo ya kusema mengi, lakini mimi madhumuni ya kusimama hapa ni kumsifu Suleiman. Amebadilika tabia zake, anaheshimu wazazi nyumbani sasa, alhamdulillah, Mungu amzidishie zaidi na zaidi.
Amina. Yangu ni machache sana tena sana, ni kuhusu tahiyatul masjid. Tukienda msikiti wowote, tukiingia, kabla hatujafanya lolote, inshallah tutawadhe, thumma baada dhalika tuswalini raka mbili za tahiyatul masjid, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn, yoyote ambaye ataingia katika msikiti basi asikae mpaka kwanza aswali tahiyatul masjid. Kwa hivyo tusisahau, tukiingia tukumbushane, na tukianza hii kazi kinamna hiyo kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, basi utaona mambo yetu yote yatafunguka inshallah. Kwa hivyo tukumbushaneni ila tukienda kwenye msikiti na kipindi chochote, si tu siku tukienda kufagia, kipindi chochote ukiingia msikitini usikose kuswali tahiyatul masjid.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuja hapa msikitini. Huu nafikiri ni msikiti wa wanne kutoka tuoshe.
Wanne.
Alhamdulillah, twashukuru tena, tunaona watu wazidi kuja, watu wazidi kuja, na ndivyo tunavyotaka, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia watu wakiwa wengi. Nafikiri tumpanga Naomi tuoshe misikiti kama kwa siku ya Jumapili kama leo, tuoshe misikiti miwili ama misikiti mitatu, na kila takdiri watu wakiwa watakuwa wanakuja zaidi, nafikiri tutakuwa zaidi, misikiti mingine mingi itakuwa ikiongezeka kuosha. Twashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kutuwezesha sote kufika hapa, na inshallah tumemaliza kuosha msikiti. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie siku nyingine, Jumapili itakuwa hatuko, Jumapili ijayo Mungu akitujalia tutakuwako. Hatuna mengi, sio kuwa ni hayo tu.